Wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemas Mwangela alipotembelea kituo hicho kwa lengo la kujumuika na watoto yatima katika sikukuu ya Krismasi, walezi wa kituo hicho wameelezea mafanikio ya kazi hao sambamba na kupongeza msaada mbalimbali unaotolewa na ofisi ya serikali ya mkoa ikiwemo gunia 110 za mahindi zilizowasilishwa hivi karibuni kwa ajili ya chakula hapo kituoni.
Wameshafanikiwa, wamesoma, wanaendesha magari makubwa, wengine pia ni watumishi katika taasisi mbalimbali, tumewalea hapa na bado tunao, kwa sababu hawana mwelekeo. Sisi ndio baba zao, ndio mama zao, tunao, wanakuja kutuangalia. Na wengine pia sio kwamba wana maisha magumu, wana maisha mazuri tu.
Zile zawadi ambazo amezitoa leo, lakini pia hata zawadi ambazo alizitoa hapo nyuma, kama nilivyosema, gunia 110 za mahindi, lakini pia dola 100 imetufaa sana.
Akikabidhi zawadi mbalimbali kwa ajili ya watoto hao yatima, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Mwangela amewaasa vijana wa kizazi hiki wanaoshindwa kumudu gharama za malezi kwa watoto wanaowazaa wafuate taratibu zinazokubalika kupata msaada wa malezi badala ya kuwatupa ama kutelekeza watoto, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya haki za binadamu.
Hasa vijana wa pande zote mbili wajiepushe na vitendo ambavyo vinapelekea wapate ujauzito ambao wao pengine hawakuupanga, hawakutarajia, wanaishia kutelekeza au kutoa mimba. Kosa kubwa kiserikali, lakini pia ni kosa kubwa kwa Mungu.
Katika salamu zake za heri kwa sikukuu zote, Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemas Mwangela amewahakikishia wakazi wa mkoa wa Songwe kuwa hali ya amani, utulivu na usalama imeimarishwa katika kipindi chote cha sikukuu zote za mwisho wa mwaka na kwamba matukio ya uhalifu hayakubariki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.